Kwenye hii video nitaenda kuzungumzia kitu muhimu sana, vitu vya kuzingatia pale mtu mzima anapoamua kufanya mazoezi. Mtu mzima hapa namaanisha mtu anaye kuanzia miaka 45 na kuendelea. Umri wa miaka 45 na kuendelea ni umri ambao viungo vyako vinakuwa vimechakaa. Namaanisha viungo vinavyokuwa vinachakaa sasa sana, mifupa inaanza kusagana, kuchakaa. Lakini vile vile nguvu zako zinakuwa zinapungua, misuli, masses ya misuli, ujazo wa misuli unakuwa unapungua, ujazo wa mifupa unakuwa unapungua. Kwa hali hii, mtu mwenye umri wa miaka 45 na kuendelea ni rahisi kuumia akidondoka kidogo, na vile vile kuumia ni mgumu kupona pale atakapokuwa ameumia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia, ikiwa wewe ni mtu mzima au una ndugu yako ambaye ni mtu mzima anataka kuanza kufanya mazoezi, kwanza azingatie hali yake ya afya. Lazima upime magonjwa haya, lazima upime blood pressure, lazima upime kisukari, lazima upime electrolyte. Electrolyte ni hizi ni system ambayo inakusaidia wewe kwenye kutengeneza misuli, kwenye kutengeneza mifupa yako na kukufanya wewe ukafanya kazi zako vizuri. Lazima uende ukapime hiyo, lazima ukapime ujazo wa mifupa yako. Kuna kipindi mifupa inakuwa inasagana fulani hivi. Kwa hiyo kuna watu wengine ikifika umri huu kunakuwa kuna ile shida ya mifupa huwa inasagana fulani. Kwa hiyo lazima upime ili kujua ujue ni mazoezi gani ambayo unatakiwa kufanya. Lakini vile vile lazima ujue upime mapigo ya moyo wako yanavyoenda ndani ya dakika moja. Ndiyo kuna yale mapigo ya moyo ambayo tunajua kwamba binadamu anaita kwa binadamu wa kawaida na mapigo ya moyo kiasi hiki ndani ya dakika moja. Lakini kuendana na umri kunaweza ikawa imebadilika. Na kingine lazima upime mfumo wako wa kupumua, ujue mfumo wa kupumua ndani ya dakika moja unaendaje. Hii itakusaidia sana ukajua ni mazoezi gani unafanya, kwa sababu sio unaenda tu unaingia unafanya mazoezi unakuta wewe unabanwa pumzi huwezi kupumua. Unafanya mazoezi unaanguka umevunjika mfupa. Unafanya mazoezi moyo unashindwa. Kwa hivyo ni vitu muhimu sana vya kupima pale wewe unapotaka kufanya mazoezi, unapokuwa ni mtu mzima. Na hivi vipimo unaweza kuvifanya hospitali. Kuna gym nyingine ambazo ni nzuri ambapo wanakuwa wanaweza kukufanyia hivyo vipimo. Inategemea wewe labda unaenda kujiunga na gym gani. Au kama unataka kufanya ni nyumbani basi kapime, au kama unaenda gym na hawana hivi vifaa basi nenda kapime hivi vitu ambavyo nimekuelekeza. Kingine cha kuzingatia kwa wewe mtu mzima ambao unafanya mazoezi, mazoezi yako yao progressive, yani endelevu. Huwa unaenda hatua kwa hatua. Yaani unajua kuna mtu anakuwa anataka aanze kufanya mazoezi alafu unakuwa unaanza tu. Sasa unajua kuna hatua, hatua, hatua. Kwamba kama wewe labda ndo unaanza ndo beginner, kuna maaina ya mazoezi ambayo unatakiwa uyafanye, kuna kiwango fulani repetition ambazo unatakiwa na uzifanye, na kuna dakika fulani ambazo unatakiwa uzifanye kwa wiki, kwa mwezi. Ukienda sana umeenda basi hautapata matokeo mazuri, unaweza ukajiumiza. Kwa hiyo lazima kitu ukijue, uwe na program, utafute mtaalamu ambaye anajua akupangie program. Usiingie tu kwenye mitandao ukaanza kuona oh, mazoezi ya kupunguza kitambi, sijui mazoezi ya nini, basi wewe unaingia tu unaanza kufanya. Unaweza kukuta ni mtu mzima mwingine tu ana miaka 50, mwingine hata miaka 60 akawa anafanya mazoezi, yeye anafanya vizuri, lakini huwezi kujua kwamba yule afya yake ikoje. Kwa hiyo usifanye mazoezi bila kufata mpangilio maalum. Kitu kingine lazima uzingatie sana unapokuwa unaenda kufanya mazoezi, basi zingatia sana eneo ambalo unataka kufanyia mazoezi. Jitahidi kuvaa vitu ambavyo vitakuzuia wewe utakapokuwa endapo utateleza na kuanguka, basi usiumie sana. Ngoja nikuonyeshe kitu kama hiki hapa ni kimkeka cha kufanyia mazoezi ambacho hiki hata unapoteleza, kama ukiteleza inakusaidia usiumie sana hivi, lakini unaweza kuvaa vile vile gloves. Yaani lazima uzingatie yale mazingira ya pale, kwa sababu endapo ukitokea ukaanguka, basi wewe uwezekano wa kuumia ni mkubwa, na vile vile uwezekano wa wewe kupona unakuwa unasumbua zaidi kuliko labda kijana ambaye niko kama mimi, nikianguka kwanza nakuwa na ile balance ambayo naweza nikateleza hata nikashika sehemu. Kitu kingine cha kuzingatia, lazima uwe na mtu anayekusimamia. Usiende kufanya mazoezi peke yako. Usiende kufanya mazoezi peke yako, hata kama sio mwalimu wa mazoezi, basi utakuwa ushapata ratiba yako, ushajua unafanya mazoezi haya, lakini awepo mtu pale ambaye ana nguvu kiasi kukuzidi, atakayeweza kukusaidia.
Atakaye kusimamia pale unapokuwa unafanya yale mazoezi yako, ili utakapoteleza, utakapoanguka au utakapofanya hivi, basi akusaidia. Lakini ni vizuri sana ukawa na mwalimu kabisa wa mazoezi. Kama utakuwa hujabahatika umepata, basi alipo mtu ambaye anaweza kukusaidia pale tatizo litakapotokea mahali hapo hapo. Hayo ni mambo muhimu kwa mtu mzima anayotakiwa kuzingatia kabla hujaanza mazoezi yoyote, na sio mazoezi tu, hata diet. Nitakuja kuzungumzia jinsi ya vitu vya kuzingatia unapokuwa unataka kuanza diet kwa watu wazima. Nimefanya hivi kwa sababu nimeona kwenye channel yangu hii kuna watu wazima wengi wameingia. Kuna watu wazima wengi ambao wananiangalia. Nimeona watu kuanzia miaka 45 hadi watu wa miaka 65 hadi 70 wanaangalia. Na anakuwa anatengeneza hizi video maalum kwa ajili yenu, kwa sababu kuna video nyingi za sijui kuongeza ambazo zinalenga zaidi vijana. Kwa hiyo zingatia haya sana, yatakusaidia. Na video nyingine hii ya hapo juu ambayo nitaenda kuzungumza na watu wanaofundisha mazoezi, trainer, vitu ambavyo wanatakiwa wazingatie pale watakapokuwa wanamfundisha mtu mzima. Angalia video hii hapo, na kupenda sana, usisahau kusubscribe, share hii video, share na ndugu zako, share na watu unaowapenda na wao waweze kujifunza. Usisahau kulike na kucomment, na vile vile ukitaka tuchat njoo kwenye mitandao yetu Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Pale tunaweza kuchati. Kama hujasoma kitabu changu cha siku 3 za kupungua unene haraka, basi comment hapo chini, mimi nitakutumia. Jamani, nawapenda sana. Nawashukuru sana kwa muda wenu. Bye. Angalia video hii hapo inayofuata.